Midst of resistance. Making progress in the midst of resistance. Making progress in the midst of resistance. Making progress in the midst of resistance. Progress ni wakati unafaa uenende mbele, ni wakati unafaa kukuwa focused ndio ufikie baraka zako ambazo unatamani kuwa nazo, ndio ufikie maono yako, ndio ufike kwenye your success imewekwa. Bwana Yesu apewe sifa. When we talk about the resistance, nacho ni kile ambacho kinakuzuilia you make the progress. Bwana Yesu apewe sifa. Because kila mtu kuna mahali anafaa afike. Kila mtu kuna ndoto unafaa ukibizane nazo. Kila mtu kuna maono unafaa uyafikie. Bwana Yesu apewe sifa. In this life, kila mtu kuna kile ambacho anafaa achieve. Hata katika kutumika huku ambako tunatumika, kuna vile ambavyo unafaa kumake progress. Take a bold step. Be courageous. Don't be distracted. Bwana Yesu apewe sifa. Remain to be focused. What is resisting you, you have to fight and destroy it and overcome it. That you utaweza kufika mahali unafaa kufika. Kuna wakati mimi huwa naomba namwambia Mungu, nimekataa kuzuiliwa na maovu yote ambayo yametungwa inizuilie nifike mahali nafaa nifike. Praise God. Nimekataa kuwekewa mipaka ya kunizuilia. Ile mipaka imesimama mbele yangu as a resistance. I refuse it, I break it, I destroy it. Bwana Yesu apewe sifa. Because I must make a progress in the midst of resistance. In the book of Nehemiah, Nehemiah chapter 4 from verse 1. Nehemiah chapter 4 from verse 1. Matthew ameiquote sana na nikasikia ule ujumbe ni mmoja, so nitaendelea tu. Nehemiah chapter 4 from verse 1. Tunaangalia about Nehemiah because kuna wakati wana wa Israeli walitekwa nyara na wakapelekwa in the land of Babylon na wakafanyika kuwa mateka pale. Lakini Nehemiah the prophet siku moja akasikia vile ile nchi imeacha ikiwa ukiwa, kwa sababu ukuta za ule mji zilikuwa zimeangushwa na yale malango yalikuwa yamechomwa na moto, na ile nchi ikakuwa haiko, yani it was not in a good condition. Lakini akasikia kuna wenye ambao walibaki hawakutekwa nyara, na alipouliza kuwahusu akaambiwa wako na shida mingi sana, wako na matatizo mengi sana, na hapo ndipo akaapa, sasa nitarudi pale nikajenge kuta. Praise God. Akaapa nitaenda ku make the progress because I'm going to correct the error. Tuwekea hiyo maandiko. Na kuna kitu ulikuwa unafaa kutoa hapa, hukutoa ukawekelea juu ya kingine. Tusome sisi wote. When Sanballat heard that we were rebuilding the wall, he became furious. Understand, underline the word furious. When Sanballat heard that we were building the wall, he became furious. He mocked the Jews. Two things. He became furious. And number two, he mocked the Jews. Praise God. These are the resistance I want to talk about this morning. Someone amesikia una make a progress na amekuwa furious, ameghadhabika, amesikia uchungu na amesimama kuzuilia usimake the progress. Na katika ulimwengu wa kiroho kumejaa maroho mengi sana ambayo yamesimama kukuzuilia kumake a progress. That is why we are Christians, lakini we are Christians wanaka kama wame lose hope. We are not focused. We are not making the progress because there is a lot of resistance. Chapter verse 2. So he mocked the Jews before his colleagues and the powerful men of Samaria and said, what are these pathetic Jews doing? Yani anaongea mpaka vibaya na anawatusi. What are these pathetic Jews doing? Can they restore it by themselves? Will they offer sacrifices? Will they ever finish it? Can they bring these burnt stones back to life from the mounds of rubble? Yani anauliza hawa watu kenye wanajaribu kukifanya wataweza kufaulu? Na kuna mtu anakuuliza, unafikiria wewe utaweza kufaulu? Do you think you are going to make it in this life? Kuna watu wanagojea you lose a focus. Praise God. Kuna watu wanagojea kuanguka kwako. Kuna watu wanatabiri vile ambavyo utakavyosambaratika.
Yani they are not, they don't believe that you are going to succeed in this life. Then Tobiah the Ammonite, who was beside him, said, "Indeed, even a fox climbed up what they are building." Yani hata bweha akisimama kwenye ule ukuta wanajenga, he would break down their stone wall. Yani anataka kuonyesha, kuwadunisha na kuonyesha ni kama sio kitu wanachokifanya. Listen, our God, for we are despised. Make their insults return to their own heads and let them be taken as plunder to a land of captivity. Yani na yeye Nehemia aliposikia hivi alisema, Mungu sikia na uone vile tumekejeliwa na vile tumedharauliwa. Na akaomba akasema, wacha hii aibu na haya madharau na haya mambo maovu ambao wanaoyatunga ikawarudie. Do not cover their guilty or let their sin be erased from your sight, because they have provoked the builders. Yani Nehemia ako na uchungu, anamwambia Mungu, hiki kitendo anachokifanya usikubali kitoweke machoni pako, kwa sababu hata wenye wanaofanya kazi ya kujenga ule ukuta wamewafanya wavunjike moyo. So we rebuilt the wall until the entire wall was joined together up to have its height. For the people had the will to keep working. So walijenga ule ukuta ukafika nusu, kwa sababu nao wale watu ambao walikuwa wanajenga walikuwa willing, walikuwa wanafanya ile kazi willingly. When Sanballat, Tobiah and the Arabs, Ammonites and the Ashdodites heard that the repair of the walls of Jerusalem was progressing and that the gaps were being closed, they became furious. Yani hawa watu wanaendelea kughadhabika because they hawakuwa wanafikiria lile jengo litaendelea na ule ukuta utamalizika. They all plotted together to come and fight against Jerusalem and throw it into confusion. Na hivyo ndivyo shetani anafanyanga. Wakati unataka kuteka progress, shetani anakukujia. So we prayed to our God and stationed a guard because of them day and night. So wakajipanga, wakatengeneza, wakamwomba Mungu, wakatengeneza walinzi ndio walinde lile jengo usiku na mchana. Wacha tufikishe hapo. I'm talking about making progress in the midst of resistance. These people, Jeremiah aliengage watu na akakusanya watu ndio waende wakaujenge ukuta wa Yerusalemu. Lakini kukawa na critics ambao walisimama akina Sanballat, Tobiah na Geshem na wengine ambao walikuwa wameapa na kusema hawa watu hatutawaruhusu kujenga huu ukuta. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. I'm talking about making a progress in the midst, katikati ya hizo shida, katikati ya hayo matatizo, make a progress, don't lose hope. Bwana Yesu apewe sifa. Usivunjike moyo hata kama kuna watu wanakudharau, hata kama kuna maneno unaelekezwa ya kukufanya feel disappointed, make progress katikati ya hizo shida na hiyo matatizo. Point number one, it is good you understand every God-given assignment attracts resistance. Every God-given assignment attracts resistance. Na ni vizuri kwanza hapo uandike, resistance is not a sign you are failing. As resistance is not a sign you are failing. I'm giving the definition of resistance. Resistance is not a sign you are failing. Often it is proof that you are making meaningful progress. Often it is proof that you are making meaningful progress. Yani resistance haionyeshi wewe unaanguka. Zile vizuizi hazionyeshi ya kuwa you are defeated or you are a failure. Lakini inaonyesha that you are making meaningful progress. You are progressing in a meaningful manner. Bwana Yesu apewe sifa. So point number one, every God-given assignment attracts resistance. When Nehemiah began rebuilding the wall, opposition immediately arose. Yani wakati Sanballat na Tobias walisikia Nehemia ameinuka kujenga ule ukuta, hapo ndipo waliinua vita wakiwaelekea. Yani resistance iliibuka mahali pale wakitaka kupigana na wale watu ili wawashinde. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Any God-given assignment Attracts resistance. Ule mwito ama ile assignment Mungu amekupea, huo ndio unaletaka resistance. Hizi vita nyingi unaonaga maishani mwetu, tunainuliwa na shetani kwa sababu anataka kutuzuilia kufanyika kile Mungu amekusudia tufanyike. Let me give you the sources of resistance. One, it is criticism. Kama vile nani alifanya huyo Sanballat. Yani mocking and discouragement. Hiyo huo ukuta unajenga, hata bweha akisimama juu yake ataibomoa. Yani ni mocking. Kuna maneno nasema nyinyi mtaweza kujenga ule ukuta, mtaweza kuyafanya haya mawe yarudi kuwa hai tena. Yani ni ule mtu anakuangalia, anakuonyesha you cannot make it in this life. Ni ile hali ambayo inakusukuma, inaleta something we call criticism. Inakumock, inakudiscourage. Two, spiritual opposition. Tukisoma katika hiyo maandiko, kuna watu waliinuka kuzuilia ile kazi ikaweze kujengwa. So spiritual opposition ni kusema there are enemies resisting God's work in your life. Ile maroho machafu, ile maroho maovu ambayo huwa inapigana na wewe ndio usifanye ile kazi Mungu amekuitia. Ya tatu, internal discouragement. Wakati unasikia you are fatigued, wakati unasikia doubt. Internal discouragement ni wakati umekumbwa na mambo ama umezingirwa na mambo ambayo inakufanya you feel I'm discouraged. Inakufanya you feel, mimi sitaweza. Bwana Yesu apewe sifa. Ingine ni external threats. External threats. That is people trying to stop the progress. Vile tunasikia maandiko ikisema ya kuwa akina Sanballat na Tobias walikuwa wameinuka na kuapa ya kuwa kazi haitaendelea, na wakasema ni lazima tutaisimamisha hii kazi ndio is progress. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. So it is good you understand that if there is no resistance, you may not be moving in a direction that threats the enemy. Are we together? If there is no resistance, you may not be moving in a direction that threatens the enemy. Kama hauna resistance in what you are doing, unaweza ukakuwa shetani hajainuka kupigana na wewe, ama ile kazi unafanya haijamtisha shetani. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi hatupendi resistance, tunataka kufanya kitu na tukifanya na kikue ni hivyo tu. In this life tunataka we live life ambayo mambo inajipeleka tu. Praise God. Lakini nimewambia we are making progress in the midst of resistance. We are going to fight against the resistance. We are going to overcome the resistance and we are going to succeed. Tumesomewa na Matthew na tutasoma tena. Ati ule ukuta ulimalizika after 52 years. Na ule ukuta ulikuwa umejengwa kwa miaka mingi sana. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Haukumalizika kwa sababu hakukuwa na vita. Ule ukuta haukumalizika kwa sababu hakukuwa na the resistance. But Nehemiah aliwaongoza waka overcome the resistance. Wali make the progress in the midst of the resistance. Praise God. Hatuta succeed kwa sababu hatuna watu wanatuinulia vita. Hatuta succeed kwa sababu hakuna maroho imeinuliwa kupigana na sisi. We are going to succeed because we are going to overcome the resistance. Point number 2. Progress requires prayer before reaction. Progress requires prayer before reaction. Nehemiah chapter 1 verse 3. Nehemiah chapter 1 verse 3. Instead of arguing with the critics, Nehemiah prayed. Sometimes ni vizuri you engage prayers katikati ya the resistance ambazo zinakupata. Or in the progress requires for you to progress, kuna maombi inahitajika kwa sababu ile maombi ndio itakuwezesha ku overcome the resistance. Praise God. They said, Nehemiah chapter 1 verse 3, they said to me, the remnant, yani mabaki ambao walibaki pale Jerusalem, who survived the exile, are in great trouble and disgrace. Jerusalem's wall has been broken down and its gates have been burnt down. When I heard these words, I sat down and wept. Yani aliposikia haya, aliketi chini na akahuzunika sana. Maandiko inasema, I mourned for a number of days. Nikaomboleza kwa siku kadhaa, fasting and praying before God of heaven. He fasted and he prayed before God of heaven. That is, I'm supporting progress requires prayer before reaction.
Nehemiah amesikia vile ile nchi imeacha ikiwa ukiwa, vile kuna shida, kuna matatizo. Kenye alifanya, he mourned, he wept, he cried, he fasted and he prayed and he called upon the Lord. Hapo ndipo progress ilianza. That is why I'm saying progress requires prayer before reaction. Before you take any step, before you take any step, you need to pray. Nani, Wamboi, tunaangalia making progress, title Making Progress in the Midst of Resistance. Ya kwanza, copy kwa Joylin. So instead of arguing with critics, Nehemiah ni kuomba aliomba. Hakuenda kubishana na wao, lakini alienda kwa Mungu na akamwambia Mungu, nchi yako mahali uliweka watu wako kumebomolewa, kumechomwa, kumeachwa kukiwa ukiwa. Now he was praying and he was telling God, ninaomba uweza wa kwenda kujenga ule ukuta. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Aliomba Mungu ampe uweza, aliomba Mungu amwelekeze. Bwana Yesu apewe sifa. When the resistance increases, he increases prayers. He continued trusting God. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. So kuna watu katika Biblia waliendeleza maombi hata kama walikuwa na vita mingi. Ukiangalia mtu kama Daniel, kuliinuliwa sanamu na kukaambiwa kusiwe na sanamu itainamiwa, hakusiwe na Mungu mwingine utainamiwa ila ile sanamu. Lakini Danieli alikataa kuinamia ile sanamu, na maandiko inasema mara tatu kwa siku alikuwa anaenda kuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani alikuwa anajua siri za ushindi zitatoka kwa Mungu. Vita ya Danieli iliendelea to a point, Danieli alijipata kwenye tundu la simba. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu ni muweza, zile simba hazikumguza. Hallelujah. That is importance of making prayers before you progress, before you act, involve God. Jesus kabla aanze huduma yake hapa ulimwenguni, maandiko inasema he fasted for 40 days and nights. Na zile 40 days and nights zilimwezesha kuchukua ile kazi alikuwa amekuja kuifanya. Praise God. Hebu muulize jirani yako, mara yako ya mwisho kufast ilikuwa lini? When resistance increases, increase prayer. Na ugoje ya kujibu. Na hebu muulize, na huu mwaka umefast? Na maombi yako iko aje? Haya, point number 3, because of time, stay focused on the assignment. Stay focused on the assignment. Sasa tumerudia lile neno la Matthew, being focused. Stay focused on the assignment. That assignment ambayo Mungu amekupea, remain focused. Stay focused. Nehemiah chapter 4 verse 6. Yes, stay focused on the assignment. Aha, stay focused on the assignment. Kila mtu ako na mwito wake na kila mtu kuna kile mtu Mungu anataka ukakimalize. Stay focused. Stay focused. Na tumesema focus ni kama vile tunachukua kamera, you focus the image yenye unataka kucapture mpaka ikuwe clear. Ikikuwa clear, unaicapture. Na wewe in your life, you must remain to be focused. You must make a clear picture of what you want to become. You must remain focused or stay focused on the assignment ambayo Mungu amekuitia. Amekuita ukawe ndani yake. And we are all called. Sisi wote kuna kile Mungu anataka tukaweza kutekeleza. So we rebuilt the wall until the entire wall was joined together up to the half its height. For the people had the will to keep working. Next verse. When Sanballat, Tobiah, and the Arabs, Ammonites, and the Ashdodites heard that the repair to the walls of Jerusalem was progressing and that the gaps were being closed, they became furious. Hawakufurahia. Wakati walisikia ule ukuta unaendelea kujengwa, yale mambo, ile assignment inaendelea kuendelea, inaendelea, they became furious. Walighadhabika. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Nehemiah na wale ambao walikuwa wanajenga ukuta na wao, they did not get to be distracted. They remained to be focused on their assignment. So their agenda was to build the wall, to rebuild the wall. So they remained, hata kama kulikuwa na critics, hata kama kulikuwa na vita, hata kama Walikuwa nainulikiwa, bado waliendeleza ule ukuta. Verse 8. Verse 8. So they all plotted together to come and fight against Jerusalem and throw it into confusion. Plan za maadui walikuwa kuja pamoja ndio wainue vita tena pale Yerusalemu. So we prayed to our God and stationed a guard because of them. Ni kwa ajili ya wao tuliweka walinzi wa kulinda ile assignment tulikuwa tunaifanya. So they remained focused. Wao hawakuwa distracted. Praise God. Because enemies of progress, one ni distraction. Andika hiyo. Enemies of progress. Enemy number one, it is distraction. Enemy number two, it is offense. Enemy number three, it is discouragement. Enemy number three, it is comparison. Enemy number three, it is comparison. Yes. Enemy number one, distractions. Number two, ni offense. Number three, discouragement. Na hiyo number four, comparison. If you are going not to stay focused, compare yourself with others. Praise God. Lakini vizuri ujue there is an assignment ambao unafaa kufulfill. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tuweke Nehemiah 6 verse 3. Nehemiah 6 verse 3 tumesomewa na Matthew na tukasikia ya kuwa wale maadui wa Nehemiah, nisikize, wale maadui ambao walikuwa wanazuilia ukuta uendelee, waliposikia ya kuwa ukuta unaendelea, walijaribu ku distract Nehemiah aache kujenga aende akawasikize. So and I send messengers unto them. So alikuwa anawatumia messengers saying, I am doing a great work. So huyu ni Nehemiah wakati ameitwa akuwe distracted na kina Sanbalati na Tobias, aliwatumia messengers akawaambia, I am doing a great work so that I cannot come down. Why should the work cease whilst I leave it and come down to you? Praise God. Mbona hii kazi, hebu soma hiyo wambo hiyo unacheka. Hiyo wheel. Why should the work cease? Yani utatoa KJV ndio tuondolee wambo hiyo. So akauliza, mbona mimi nikuwe distracted? Niache kazi iende, nikuje kwako, niache kazi ndio ikose kuendelea, nikuje niwasikize. Verse 4. Why should the work stop while I... Okay. 4 times they sent me the same message, and each time I gave them the same answer. Yani alikuwa anatumaniwa ndio aache kazi aende akawasikize. Na wao walikuwa wameplot kuwainukia ama kuua Nehemiah. Praise God. We must make progress in the midst of, we must make progress in the midst of, Joelin? Shiko, we must make progress in the midst of resistance. Si tumeandikiwa hapo? Ndio hii. Bwana Yesu apewe sifa. So I'm supporting the point yenye nasema stay focused on the assignment. Don't get to be distracted. Maadui watajaribu kukudistract, but remain focused. Remain focused on your assignment. Bwana Yesu apewe sifa. He was a man of uncompromised actions. Andika hapo, Nehemiah was a man of uncompromised actions. Kama wewe unakuwa distracted, si tumesoma kuhusu mtu aliachiwa mtu wa mchunge, lakini akaanza kufanya tu kazi twingine, jamaa akapotea. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Great work requires ignoring small distractions. Great work requires ignoring small distractions. Hapo ndio tunasema you need to mind your own business. Then don't get to be distracted. Because Nehemiah walikuwa wanajaribu kumdistract na kumwachisha aifanye ile kazi alikuwa anaifanya. Lakini Nehemiah alitumaniwa more than 4 times, but he refused to be distracted. And that is when nasema he was man of uncompromised actions. He did not compromise himself. Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah. Sina wewe ukuwe uncompromised person. You stay focused on your assignment. Ule mwito na ile kazi ambayo Mungu amekupea uiendeleze, ndio maisha yako upate kufanikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Point number 4. Adapt strategy when resistance increases. Adapt strategy when resistance increases. Hiyo tutasoma Nehemiah chapter 4 verse 13 to 18. Nehemiah chapter 4 verse 13 to 18. Adapt strategy when resistance increases. The builder worked with the tools in one hand and the weapons. Yani wakati waliinukiwa na wakati maadui waliapa kuwaachisha kuifanya hii kazi, ilibidi wale ambao walikuwa wajenzi wa ule ukuta wachukue mkono mmoja the tools za kujenga ule ukuta na mkono mwingine wabebe silaha. Praise God. Hallelujah. Adapt strategy when resistance increases. Andika hapo, the builders worked with the tools in one hand and weapons in the other hand. Walikuwa wanatumia silaha za kupigana vita kwa mkono mmoja na silaha za ujenzi kwa mkono mwingine. They adopted a strategy. Don't lose hope. Remain focused. Don't get to be distracted. In the midst of the resistance, make a progress. Praise God. Yani imagine wanajenga ule ukuta kwa mkono mmoja, mkono mwingine wako na silaha kwa sababu maadui wanakuja wapigane na wao. They did not lose hope. Bwana Yesu apewe sifa. Hii maisha ndio tufaulu, kuna vita ni lazima tupigane. Na sasa vita zenye tunapigana sio za mwili na damu, tunapigana vita za kiroho. And we must engage in warfare. We must fight against that which brings distractions in our lives. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo inaleta all the resistances, ni lazima tuzi overcome as we make the progress. Hallelujah. Wisdom in resistance. Apart from Nehemiah praying deeply, he combined with bold actions. Sometimes spiritual progress requires practical strategy. Kuna spiritual progress ambayo tunazichukua na zingine zinahitaji what we call practical strategy. Hawa walitumia silaha mkono mmoja kujenga, mwingine kuchukua silaha. They were ready to fight as they were rebuilding the wall. One, Nehemia kuna watu walifanya, aliorganize people. Akamwambia sasa nyinyi chukueni silaha kwa mkono mmoja, mkono mwingine muendelee ujenzi. Watu wengine he positions guards. Aliweka walinzi wa kuchunga ule ukuta usiku na mchana, kwa sababu maadui walikuwa wakuja waubomoe. Ya tatu, he encouraged workers. Aliwaambia ni tuendelee kujenga kwa sababu tutakuja kukamilisha huu ukuta. And ya nne, he strengthened defense. He strengthened defense. Yani ile kazi hawakuruhusu maadui wakuja waiharibu, waliichunga. Nehemia alikuwa na uchungu wa kurebuild the wall. Ndio ule mji wa Mungu ukabaki kuwa na heshima yake, kwa sababu ulikuwa umeachwa ukiwa, ulikuwa umeachwa umedharauliwa, ulikuwa umeachwa hauna nini, kwa sababu ukuta huwa una protect watu, so they were not, hawakuwa na protection. Hallelujah. Point number 5, God uses resistance to strengthen you, to strengthen us. God uses resistance to strengthen us. Kuna wakati resistance zinakuja, sio zitumalize, lakini zitumike kuwa strong. Wakati mwingine, wakati unaona vita imechacha na maovu yamekuzingira na kuna a lot of resistance in your life, ile resistance si ya kukumaliza, lakini ile resistance ni ya kukustrength. James 1 verse 2. James 1 verse 2. God uses resistance to strengthen us. Mungu hataki uendelee kuwa weak. He wants you to be strong, to become strong. Haya, resistance produces perseverance. Na hiyo tutasoma in the book of James 1 verse 2, ndio nangojea. Resistance produces perseverance. Perseverance produces maturity. And maturity produces spiritual strength. Haya, consider it a great joy when my brothers, tusome sisi watu 1 to go. Haya, tuongezee sauti, 1 to go. Whenever you experience various. Haya, hebu tuwekee NIV. NIV.
Haya, tusome hiyo. My brothers and sisters, whenever you face trials of many kinds, yani consider it a pure joy. Yani tuone kama ni furaha tu wakati tunajipata, whenever you face trials of many kinds. Hiyo next verse, hiyo ingine. Haya, because you know that the testing of your faith produces perseverance. If you pass the test of faith, that will produce perseverance. Sisi hatupendi kujaribiwa na hatupendi ile majira ya majaribu. Praise God. Kale ka season unajipata majaribu ndio iko mengi. We end up losing hope. Lakini maandiko inasema consider it a pure joy. Because you know that the testing of your faith produces perseverance. Tuendelee. Let perseverance finish its work so that you may be mature and complete, not lacking anything. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tusome hiyo maandiko. Let perseverance finish its work so that you may be mature and complete, not lacking anything. Sometimes we don't mature because tuna pass mambo mazuri katika haya maisha. Tunafanyika kuwa mature kwa sababu tumevumilia majaribu wakati tunajaribiwa. Nehemiah hakulose hope. Wale ambao walikuwa na rebuild the wall, they did not give up, but they persisted. They make the progress in the midst of the resistance. Bwana Yesu apewe sifa. Mwathani agocwo. Resistance produces perseverance. Nayo perseverance ina produce maturity. Nayo maturity inaleta spiritual strength. Ndio unakuwa na spiritual muscles. Ndio unakuwa spiritual, unakuwa mtu mwenye ako strong, not a weak person. Let me give you biblical examples ya watu ambao walivumilia mateso. One ni Yusufu. Joseph faced betrayal before promotion. Imagine he was betrayed by his own brothers before he get promotion. That betrayal ndio tunasema ni uvumilie majaribu. Hiyo season ya kujaribiwa, hiyo season that which is unfavorable, ni lazima uvumilie because itakusaidia kukua mature enough, itakusaidia kukua spiritually strong. Bwana Yesu apewe sifa. So Joseph is one of the biblical examples. He faced betrayal before promotion. Wa pili ni David. He faced Goliath before becoming a king. So haujui yale majaribu unayapitia yanakutengeneza kuwa nini. Praise God. Wewe haujui zile shida, hiyo season that which is unfavorable, that which is huwezi ukaipendelea kwa sababu it is not favorable. Hiyo season hujui ni nini Mungu anakupitishia, lakini anakupitishia kwa sababu kuna pahali anakupeleka. Tulisema vumilia when you are in progress, when God is progressing, when God is making you. Wakati Mungu anakutengeneza, we vumilia. Praise God. Paul the apostle endured persecution while spreading the gospel. He was persecuted while spreading the gospel. Tuko point here, God uses resistance to strengthen you. What you have been going through, it is not meant to destroy you. It is not meant to kill you. It is meant to make you strong. It is meant to make you mature. It is meant to make you spiritually strong. Bwana Yesu apewe sifa. Point number 6 tukimalizia because of time. Victory belongs to those who refuse to quit. Victory belongs to those who refuse to quit. Victory belongs to those who refuse to quit. Kwa wale ambao hawajavuja, tuweke Philippians chapter 1 verse 6. Philippians 1 verse 6. Victory belongs to those who refuse to quit. Philippians chapter 1 verse 6 inasemanga aliyeianza kazi njema ndani yako ndiye atakuja kuikamilisha kama tu utavumilia ndani yake. Being confident of this, that he who began a good work in you will carry it on to completion until the day of Jesus Christ. Yeye ndio ataiendeleza ile kazi, ndio akufanikishe, kwa sababu yeye ndiye mwanzilishi wa ile kazi njema ambayo ni wewe. Bwana Yesu apewe sifa. But this is only when you're not going to quit. Because tulisema Quitters never win and winners never quit. Bwana Yesu apewe sifa. Understand this. Victory belongs to those who refuse to quit. We katalia kwa Mungu. Hata kama ile season uko ndani yake it is not favorable, katalia kwa Mungu. Hata kama ile ulikuwa unatarajia haijafika maishani mwako, we katalia kwa Mungu. But one day, one day kile ambacho unafaa kufikia utakuwa umekifikia. Bwana Yesu apewe sifa. Nehemia 6 verse 15. God finishes what he starts. Ni vizuri ukaelewe hivyo. God finishes what he starts. Ngai arĩkagia kĩrĩa we ambĩrĩirie, lakini kenye Mungu hajaanza atakuja kukikamilisha. Na hapo ndipo tunasemanga we mwaminie Mungu yale mambo yote unataka kuianza, because hicho ambacho Mungu amekianza hicho ndicho atakuja kukifanikisha. So the wall was finished. So the wall was completed on the 12th 5th. Weka hiyo ulikuwa umeweka HCSB. So the wall was finished in the 20 and 57, 20 and 57 of the haya, okay, weka nini? Amplified. Amplified. Hata wacha tutumie hiyo. The wall was finished on the 20th fifth day of Elul. It had taken 52 days. Yani walitumia 52 days only to complete rebuilding that wall. Walikuwa na speed, walijenga lile, waliweza kuijenga ule ukuta kwa haraka sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hawakuquit, hawakuogopa maadui, hawakuogopa vile walinukiwa na kutumiwa maneno na kina Sanibalati na kina Tobias, lakini walivumilia. So don't lose hope. If hata kama umeambia you are good for nothing, we jiambie I'm good for good. Praise God. Hata ukiambiwa hauna akili, we jua uko nazo. Hata ukiambiwa hautafaulu, we jua utafaulu. Hata ukiambiwa we sio wa maana, jua wewe ni mtu wa maana. Usikubali kuquit, kwa sababu aliyeianza kazi njema ndani yako ndiye atakuja kuikamilisha. Mungu ndiye alimwezesha Nehemia kuianza kule kurebuild ule ukuta, na alipokuwa pamoja na wao, yeye ndiye alimwezesha kuukamilisha. Praise God. Persistence turns resistance into testimony. So God, despite the opposition, andika hiyo, despite opposition, the wall of Jerusalem was completed in 52 days. Despite opposition, hata kama kulikuwa na kuinukiwa, the wall of Jerusalem was completed in 52 days. Andika hii, persistence turns resistance into testimony. Persistence turns resistance into testimony. To persist, kukataa kuquit na kusimama ndio ucomplete your assignment, ndio inaleta testimony in your life after you complete the assignment yenye Mungu amekupea. Are we together? So expect the resistance when pursuing purpose. If you have a purpose, if you have a goal, if you have a success, if there is somewhere you are going, expect a resistance. I'm not going to assure you that you are not going to endure battles. Lakini kuna vita utainuliwa, kuna vizuizi, kuna pingamizi, kuna maadui watainuka, lakini wewe ni lazima you make a progress in the midst of the resistance. Praise God. Respond with the prayer instead of frustration. Rather than kuvunjika moyo na kufeel frustrated, respond in prayer. Be a prayerful person. Learn to do fastings. Learn to pray. Wakati mwingine sisi kama Wakristo unajipata kwenye changamoto, una lose hope. Unakaa tu kwenye hema za kujichukia na kujidharau. Rather than becoming a prayerful person. Kama vile Nehemia alifanya. Maandiko inasema aliketi chini akalia sana, akahuzunika na akaomboleza. Kisha akaingia kwa aka engage in prayers and fasting. Na hiyo ndio ilifanya ule ukuta ukamilike. Na wewe ndio ukamilishe hiyo assignment iko mbele yako, you must become a prayerful person. Number 3, stay focused on God's assignment. Stay focused on God's assignment. If you divert from God's assignment, that means you are not going to become kile Mungu amekusudia uwe. So stay focused on God's assignment. Number 4, adjust strategy when needed. Wakati mwingine kama Waisraeli unahitaji kuchukua silaha za kupigana vita, Kwa mkono mmoja na silaha za kufanya ujenzi kwa mkono mwingine. Rather than losing hope, adjust the strategy. Jua vile utakavyo engage ama ni nini utakacho kifanya ndio uendeleze kupigana vita. Na ya mwisho, refuse to quit. Refuse to quit. If you quit, you'll never win. If you quit, you'll never win. So resistance is often the confirmation that you are moving in the right direction. The enemy fights hardest when God, and the enemy fights hardest where God is working the most. Hiyo inamaanisha nini? Don't lose hope. Many are the resistance, lakini the resistance, vizuizi zinakuzuilia ndio usifike mahali unafaa ufike, but don't lose hope. Stay focused. Tulikuwa tunaangalia making progress, Steve, making progress in the midst of resistance.